Kutembelea chuo hiki kumenifungua macho. Nadhani mara ya mwisho kuingia tena kwenye geti hapa chuoni ilikuwa pengine mwaka 20 kabla 2010, kabla wakati nafundisha chuo. I think nilimdrop mtu mmoja kwenye geti pale na sikupata kuingia humo ndani. Lakini katibu mkuu Profesa Nombo kila siku aliniambia, unazungumza mafunzo ya amali, hakikisha unaenda NIT. Na nilivyomwambia nakuja, anasema don't forget, nenda kaangalie. Nimeona, nimefurahi, nimekuwa inspired. Asante sana. Kwa jumla kuna mengi sana ya kupongeza kwa kazi ambayo mnaifanya hapa, na hii ni kwa sababu baraza la uongozi, mwenyekiti na rekta mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Na niseme tu kweli, ningefurahi nikuone bado unashikilia shikilia hii meli sogea sogea mbele. Na napongeza sana chuo hiki kwa kushinda, kwa sababu kupata hela za airstrip ilikuwa ni mashindano, unaandika lazima uandike, ujenge hoja, ikubalike. Ulikuwa unazungumzia ule ufadhili wa China, kwamba na nyinyi mliandika nikawa kati ya tano bora, lakini hata hili la World Bank ambalo mmeshinda na kuweza kuanzisha Center of Excellence in Aviation and Transport Operations ilikuwa ni maandalizi mazuri, kuandika na kushinda, ili kuwa miongoni mwa wanufaika wa East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project, yani EASTRIP. Hongereni sana. Kama ambavyo imeelezwa, EASTRIP sasa hivi imeweza kwenda nchi tano tu, lakini idea ilikuwa ni East Africa yote. Imeenda Ethiopia, Kenya na Tanzania. Nimeangalia sisi tuna taasisi chache lakini za kimkakati ambazo zimeweza kushinda, na mojawapo ni NIT. Huku kwingine tumeshinda DIT kwenye campus ya Dar es Salaam hapa kwa mambo ya TEHAMA, project yao inaitwa Traffic kama ilivyosemwa hapa, na vile vile campus yao ya Mwanza kwa masuala ya ngozi, na wenyewe wanaenda vizuri sana, na Arusha Technical College vile vile kwa ajili ya renewable energy. Kwa hiyo nyote kwa pamoja mmefanya nchi yetu kwa kweli kuwa very proud kwa ushindi huo, hongereni tena. Ndio maana nasema ningefurahi niwaone bado mko hapa mnaendesha hii meli nchi iende. Na katika ushindi wote katika hizi college zote hizi na campus, ukiacha DIT ambayo ina combine two campuses ya Mwanza na Dar es Salaam, lakini as a center of excellence hapa ndio imepata fedha nyingi zaidi ambazo mmepata jumla ya US dola milioni 21.25. Wengine wote ni dola milioni 16.25 kwa kila center of excellence, na hiyo ina signify umuhimu wa kile mnachokifanya hapa. Na ni muhimu. Kila siku ukisikia tunaenda mahali popote, ni kawaida yetu sasa kusema Tanzania ni nchi ya kimkakati. Mazingira yetu ya kijiografia, tuna pwani ndefu sana kutoka Tanga mpaka Mtwara. Kwa hiyo Tanzania nzuri sana. Tanzania nchi ya maziwa makuu. Kwa kweli Afrika maziwa makuu maana yake ni Tanzania. Kwa hiyo unazungumzia Ziwa Nyasa Tanzania na sisi tunamiliki, Tanganyika Tanzania na sisi tunamiliki, Victoria na sisi tunamiliki. Kwa nchi nyingine inaweza ikawa ina share na sisi Lake Tanganyika lakini hawana Victoria. Wengine wana share na sisi Lake Nyasa lakini hawana Tanganyika, hawana Victoria. Tanzania peke yake ndio nchi ambayo maziwa yote makuu ya Afrika sisi tumeyagusa na tunamiliki sehemu ya maziwa hayo. Kwa hiyo tunapenda kuzungumza hivyo kila tukienda, tukitaka wawekezaji, Tanzania ni nchi nzuri, ina hiyo. Haya, Tanzania ni nchi nzuri na majirani wanane kwenye nchi kavu. Tuna Kenya jirani yetu, tuna Uganda jirani yetu, tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Kongo, tuna Zambia, tuna Malawi, tuna Mozambique. Na katika nchi hizo nyingine kwa kweli zinatutegemea sana kwa logistics na usafirishaji. Zambia kwa mfano, Kongo, Rwanda na Burundi. Lakini hata Uganda. Na sisi ambao tunatoka mpakani na Kenya, hata Kenya kwa ajili ya mazao na kadhalika. Sisi upande huu wa kaskazini Namanga, Holili, Sirari, kuna bidhaa chungu mzima zinakwenda na kurudi kutoka nchi ya Kenya. Kwa hiyo bado tunategemeana sana katika masuala ya logistics. Na hata Mozambiki tayari tuna daraja la Umoja limejengwa, lakini vile vile kuna miundombinu mingine imewekwa kwa ajili ya kuungana. Kwa hiyo tunalizungumza sana.
Nchi ya kimkakati kwa kijiografia, njooni mwekeze Tanzania. Lakini ukweli mkakati huu unatuhitaji sisi kuwa na wataalamu vile vile. Sio kwamba tumeketi hapa sasa ni mkakati njooni. Tunatakiwa sisi kama nchi ya kimkakati tupeleke kwamba madhali sisi ni nchi ya kimkakati, tunategemewa na nchi nyingine, sisi ndio tu export wataalamu kwenda nje. Sio tumeketi tuna njooni jamani, nchi yetu nzuri sana, njooni wekezeni basi. Sisi tunafanya nini? Kwa kazi inayofanywa na NIT inaandaa Watanzania kwa majemedari kwenda nje na kuwekeza, sio tu hapa ndani ya nchi, kuhandle, kuweza kushikilia miundombinu ya kimkakati, kuendesha logistics, transport operations na kadhalika kwa ajili ya kulinda nchi za jirani. Lakini basi watoke vijana hapa wasome, waende huko wakafanye hayo. Tunasema nchi ya utalii Tanzania, na ni kweli. Nchi gani ya Afrika moja taja yenye vivutio vyote ambavyo Tanzania inavyo? Kwa kweli hamna. Ukienda Egypt kweli kuna kumbukumbu za kale, mali kale, yapo mambo kama hayo. Halafu taja nchi moja moja, lakini hapa kwetu wanyamapori chungu mzima, national parks nyingine wala hatujazitumia vizuri. Ufukwe mzuri maridadi kweli, ukienda hapa Mlindi kwenda Mtwara. Zanzibar tuna mali kale na everything you can imagine, mlima mkubwa kuliko wote Afrika, mrefu na the highest freestanding mountain in the entire world, Kilimanjaro. Lakini pale kuna Oldonyo Lengai, kuna Meru na kadhalika kadhalika. Kwa hiyo sisi utalii hapa kwetu lazima uende vizuri, lakini unahitaji logistics. Aviation industry kwa mfano, ambayo serikali sasa hivi inawekeza, kununua ndege, wasafiri kwenda China na kadhalika, ili iweje? Ili tuambie watu njooni kwetu, tuna watalii wengi, leteni watu wafanye kazi kwenye mashirika yote ya ndege. Umeniambia marubani wengi walioko nchini asilimia ngapi? 60. Zaidi ya asilimia 60 marubani kutoka nje, alafu vijana wetu wa Tanzania wanatafuta kazi kila siku, hatuna kazi. Sasa NIT mnachofanya kwa kweli ni kutrain Watanzania waweze kutusaidia tunaposema sasa sisi ni hub ya utalii kwenye mambo ya logistics ya utalii, hasa usafiri, tuweze kuhandle vizuri na tuhakikishe kwamba vijana wetu wanapata ajira humo. Lakini hatuwezi kuishia hapo tu. Vijana wetu tuwasikie, tuwakute Nigeria, tuwakute Dubai, tuwakute Qatar, tuwakute huko duniani huko wanafanya kazi, wanapata ajira. Na kichuo as a center of excellence, we are not expecting you to just train people for our local market hapa. Fursa yote ya dunia ni fursa yetu. Tukikaa hapa tukisema wawekezaji njooni huku, tuweze kusema na sisi tuna very well trained manpower, go there, find an employment. Kwa hiyo tunaweza tukapunguza employment challenge ambayo tunaiface kwa kuhakikisha kwamba tunawapeleka nje. Oil and gas hapa nchini Tanzania tuna gesi, uchumi wa gesi, wakati mwingine tunasema possibility kwamba tutakuwa na petroli pipeline. Haya, hilo tena, na nimesikia, nimefurahi sana professor alichosema kwamba international certification is important kwa sababu tunajenga bomba la gesi, alafu employment iende kwa nani na maintenance yake iende kwa nani. Tayari mmeanza kujipanga kwa yote haya. Kwa Tanzania kuwa ni nchi ya kimkakati kwa sababu ya utalii, kwa sababu ya usafirishaji, transport hub, na kwa sababu tu ya rasilimali tulizonazo hasa hizo ambazo zinahitaji oil and gas. Nyinyi mmejipanga vizuri. Kwa kweli nimefurahi niliyoona hapa, na nimeona, nimekaa hapa, nimeona rubani pale anaelezea ile ndege tu, nilishusha vizuri nadhani, eh? No, lakini honestly, seriously, umuhimu wa taasisi hii ya kwenu ni mkubwa kuliko ambavyo pengine mpaka sasa hivi tumekuwa tukisema. Kwani Dubai ndege yao hii maarufu Emirates, marubani ni wa raia wa Dubai? Nadhani asilimia 99 point kadhaa wanatoka nchi nyingine, wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka China, wanatoka Ufaransa, wanatoka everywhere. How many Tanzanians do we have there? Kwani Watanzania hawataki kazi? Unaenda Uyui pale kuna kijana angependa apate fedha aendeshe, asaidie familia yake, extended family, akiwa facilitated akawa rubani, anatafuta kazi kule au vipi? Ataendaje huko? How?
Haya mambo ya transportation hapa sasa hivi, kuingiza bidhaa na kuzisambaza kwenye nchi nyingine. Who do you want to do this job? Kwa sababu Watanzania wanahitaji kazi. Unemployment is a big challenge across the world. The only way you can exploit opportunities to train your people to go and look for job elsewhere, not only in Tanzania. Or train to handle cargo, logistics and so on hapa nchini. Tuwakuta wako Zambia, tuwakuta wako Malawi, Mozambique, DRC, kwenda beyond Cameroon and everywhere. To be honest, zamani wakati bado nafundisha chuo, I remember very well nilienda Cameroon. Nimeingia, tunatembea kuzunguka vile nani vinaitwa kanga zile zinaitwaje zile za nani? Kununua nunua kwa ajili ya zawadi. Sasa tunamaliza, tunapita tunaongea Kiswahili, dada wawili wakaja wakasema shikamoni. Sasa, nini Watanzania, mnafanya nini? Mainjinia wako Cameroon wanafanya kazi, wamesoma. Mabinti wawili, I will never forget that. And this is really what you want to see. Tuwakuta Watanzania huko nje. Na hiyo ndio kazi ya elimu yetu kwa ujumla wote. NIT kwa kweli mna nafasi kubwa sana ya kufanya. Kwa hiyo mimi lazima niseme I'm extremely inspired by what I saw. And because I'm very inspired, I want to put more demand on you to do even better. To do even better. Na sasa naelewa kwa nini profesa alitaka nije mwenyewe. Ili nije niongeze hizo hela za trip. Tutafanya kila liwezekanalo. Kwanza matumizi yenu ya fedha yanaenda vizuri sana. Utilization ya fund is going very well. Management ni nzuri sana. Kwa hiyo siwezi kukusifia hivi hivi tu. Mnaenda vizuri. Nadhani timu yako yote ni nzuri. Yote. Ndio maana daktari hapa mmemchukua. Umetoka hapa eh? Tutaendelea kuiba watu hapa. Hatutaishia hapa. Kwa sababu timu yenu iko vizuri sana. Sasa hayo mnayofanya hapa kwa ujumla wake ndio tunaita mafunzo ya amali. Mafunzo ya amali. Na mageuzi ya elimu tunayofanya ni kuongeza ubora na kuongeza sana mafunzo ya amali. Amali ni nini? Amali ni kile ambacho kinaitwa ufundi na ufundi stadi. Hasa nyie kwa kweli mafunzo ya amali kwa asilimia kubwa kwenye ufundi. Lakini amali ni zaidi ya ufundi. Hata michezo ni mafunzo ya amali, mapishi mafunzo ya amali, kilimo mafunzo ya amali, hairdressing mafunzo ya amali na kadhalika. Mageuzi ya uchumi, ya elimu ambayo yanakuja, we will vocationalize in the long run significant segment of our secondary education into a vocational training secondary education. Lakini tunataka chain yote hiyo kutokea hapo kwenda juu tuwe na mfumo wa elimu ambayo kwa kweli ni elimu ya mafunzo ya amali. NIT ni mafunzo ya amali. Na ndio maana wakati nilipoona PhD nyingi niliogopa. Msiende sasa kufanya ma PhD nyingine za kawaida tu. Nikauliza wanajifunza nini hawa? Nimesikia nilisikia kule una uchumi, sasa nikaogopa kidogo uchumi. Finance nikaogopa kidogo. Lakini wengine nimesikia mnaenda kujifunza yale mambo ambayo exactly ni mafunzo ya amali. And I hope we stick to that. Ni opportunity ya mtu aliyepitia mafunzo ya amali kuja kupata degree, kwenda mpaka PhD, kwa sababu vyuo technical school zetu zili collapse kwa sababu Tanga Tech, Moshi Tech, Ifunda Tech, Buru Tech, wanafunzi wakawa wanaona mimi nikisoma hapa mafunzo ya amali uhandisi sisomi mengi ya darasani, fursa yangu ya kwenda chuo kikuu si kubwa. Nikitoka hapa naenda DIT, nikienda kule naonekana kama technician. Jamaa mwingine ambaye amesoma mafunzo ya jumla naenda kusoma PCM, anaenda chuo kikuu, anakuwa bosi wangu wala hajui kazi kama mimi. Kwa hiyo wengi waka insist tunataka tusome masomo mengi darasani tuende kule. Ndio maana mafunzo ya amali yakaanza kucollapse. Tunachorudisha sasa kwenye mageuzi ni kwamba unapitia mafunzo ya amali, utakwenda zako mpaka degree, mpaka PhD. Na kwa hiyo NIT itaendelea kuwa ni chuo cha mafunzo ya amali, tutakitegemea sana sana huko tunakwenda. Nyie tayari mnatekeleza yale ambayo rais wetu alishatuagiza tuyafanye na mnatekeleza kwa vitendo. Heko sana NIT. Na nimefurahi hapa naona diploma ziko nyingi.
Mafunzo, kwa sababu kingine ambacho tumeanza kukipoteza, kila mmoja anataka kwenda tu kwenye degree. Nyie mnazo degree na it's proper. Lazima mafunzo ya amali tuweze kupata degree ili watu wasiwanyanyapae. Na mimi na degree yangu bwana, tusibabaishane hapa au vipi? Hapa amekaaje hapa? Na mimi na masters bwana, tusitishane hapa eh. Kwani PhD? Na mimi na PhD. Yule bwana kapata PhD Sweden. Milioni 200 eh? Ni masters. Masters milioni ngapi? Mafunzo ya amali unaona alivyo expensive. Na msiache kupeleka huko. We have to internationalization our education. It's very expensive, but we must go and train. Nadhani imesemwa katika imani ya Kiislamu kama sikosei. Tafuteni elimu hata China. Sasa kama wewe ni muumini kweli kweli, afu unashindwa kupeleka watu kwenda kusoma nje, sidhani kama hata ukifa utafika kule ambapo wote tunataka tufike kule. Tupeleke watu wakasome. Milioni 200 is a lot of money, but if you think education is too expensive, you try what? Ignorance. Nilimwambia atembee na bima kwanza ajilinde sana kwa sababu tunamhitaji, lakini to be honest we have to send more people out there to study na diversified countries. Hatuwezi kwenda upande mmoja tu. Twende Ethiopia, twende Uganda, twende Kenya, twende South Africa, twende China, twende Sweden, twende Marekani, Canada, twende Brazil, everywhere in the world. This country need to modernize. We only modernize by protecting what we have, but learn from others and build as a foundation. You say you'll only stand tall and see far when you stand on the shoulders of the giants. So you have to go to the giants, learn very quickly, and try to surpass them. That's how China is doing it. Taiwan, Japan, everywhere. Watu wanajifunza kwa wengine afu wana catch up, wanapisha. Hatuwezi sisi tukadhani tutakaa hapa Tanzania tu tunajifungia. Ni expensive but you have to do it. Kwa mfano sisi katika mageuzi ya elimu sasa hivi kutakuwa na mkondo wa mafunzo ya amali form 1 mpaka form 4. Tutaanza kidogo kwa sababu hatutaki tuanze yani bila kujiandaa. Tutaanza kidogo kidogo. Tutaanza kidogo. Alafu tuta expand rapidly. Tutakuwa tuna expand baadaye, pengine half or more ya wanafunzi wanaenda form 1 mpaka form 4 watakuwa wanasoma mafunzo ya amali. Lakini tutaanza kidogo. Akimaliza pale high school itakuwa miaka 3, sio miaka 2. Unapikwa kweli kweli. Ukitoka pale diploma mfukoni, cheti cha form 6 mfukoni. Unataka kwenda kusoma elimu jumla, sawa. Unataka kuendelea na amali, sawa. Lakini ajira yako kubwa, na kama tunafanya vizuri hiyo diploma, tukukuta unafanya huko Dubai, Emirates, unafanya Qatar Airline, eh? Tunakukuta huko unafanya kazi Misri, tukute unaenda Congo DRC, Nigeria, unaenda kuajiriwa kule na hapa Tanzania. Kama uchumi wetu haukui kwa kasi na kudiversify kiasi cha kuabsorb watu waliosoma, basi tuandae watu wetu hapa waende wakafanye kazi huko duniani, au sio? Hamna wageni wanafanya kazi huko kwetu, si wako wengi? Kwani sisi tusiende kwao kufanya kazi vile vile? Kwa hiyo tuseme kwa mfano diploma ikawa ni kwa ajili ya welding, tukahakikisha kwamba inaendana na international certification ambayo itatusaidia kuipata. Akasoma kama high school akamaliza hapa na certification, sasa ataenda kufanya kazi anywhere. Waje kama pipelines kupitia wapi anywhere, Latin America wakafanya kazi kule. This is the way we are transforming education in Tanzania. NIT is leading the way in that score, na tutafanya kazi kwa pamoja. Na kama nilivyosema, ni muhimu sana tusiishie tu kwenye degree na diploma ni muhimu. Diploma ni muhimu sana. Diploma ni muhimu sana. Ama una engineer mmoja lazima una madiploma kadhaa. Sio kwamba unakuwa na engineer 10 na diploma 2. Huwa haiendi hivyo eti, eh? It is kind of a pyramid. Kwa hiyo we have to build up na kufacilitate diploma. The reason diploma zimeanza kukauka kauka ilikuwa kwamba kama unasoma diploma huwezi kupata mkopo wa elimu. Kwa kila mtu anasema bora niite tu nani yangu degree ili nipate mkopo chuo kiende. Kwa watu wanaandika degree nyingine TIC nani wetu wasimamizi wa vyuo vikuu lazima waendelee kusimamia vizuri. Kwa sababu clamor to ensure that every certification is a degree actually was financial. Bila hivyo utapata wapi mkopo, chuo kitakwendaje? Sasa habari njema, serikali imeanza kutoa mkopo kwa wanaosoma diploma. Maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu mkopo mnapeleka elimu ya juu, anzeni mafunzo ya amali hayo. Tumescreen kozi ambazo zitapata mkopo. Tuliweka deadline ya kuomba mpaka tarehe 22, imeongezwa mpaka 29. Narudia hili tangazo, nilitoa Igunga, sijui niseme kwa sauti kiasi gani.
Sijui niseme kwa sauti kiasi gani. Kozi hizo tumezilist, lakini nyingi ziko hapa kwako. Kwa mfano, diploma programs ambazo unaweza ukapata mkopo ukisoma Mechanical Engineering and Railway Vehicle Technology ni hapa kwenu, sio? Nyingine Telecommunication and Railway Signaling Engineering kwenu hapa, sio? Automobile Engineering and Locomotive Technology kwenu, si ndio? Electrical and Railway Electrification Engineering si hapa? Haya, Pipework, Oil and Gas Engineering, Shipbuilding and Repair Operations, Ship and Port Logistics Operations, Road and Railway Transport Logistics Operations, Freight Clearing and Forwarding, Logistics and Transport Management, Procurement and Logistics Management, Aircraft Maintenance Engineering. Mungu awape nini? Kwa nyie mnaweza mka-recruit wanafunzi kwa urahisi kwa sababu watapata scholarship. Bado ziko limited, but you are more competitive because you already, na ndio maana nimesema you have been ahead of time. Wakati tunapitia ni kozi zipi za diploma tutatoa mikopo. Ya kwanza ilikuwa kwenye afya, kwenye maeneo ambayo tunajua hatuna wataalamu. Lakini ya pili ya kwenu nadhani kama sio ya pili ya tatu. Watu walisema kilimo, kilimo kipo, lakini ya kwenu iko juu zaidi. So logistics is very important for a country that pride itself as a strategic country geographically. Sasa hatuwezi kusema strategic jamani, lakini waje njooni nyie basi. Tunasomesha Watanzania wafanye mambo. That's what you're going to do. Na tutaendelea. Kwa hiyo mikopo ipo bwana. Rector. Haya maeneo na wewe msaidie kutangaza. Na ambao wameshakuja waambie wa apply. Wanaweza kupata. Na hiyo ni heko kwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutupeleka kule. Kingine ambacho nimekiona katika nani, nimefurahi sana kuangalia nafundisha marubani. Tumeongea na watu, najua rafiki zangu wengine watoto wao wameenda kusoma Marekani, extremely expensive. Sasa mmoja amemsomesha mshahara wake karibu wote alikuwa anamsomesha kule, mkopo umemshinda. Mtoto amerudi sasa hivi tayari anaendesha Airbus. Lakini lazima aendelee kulipa ule mkopo. Wengine wamesoma South Africa. Very expensive. Sasa I think we have to work together. Kwa gharama hizi za kusomesha mapilot, watu ambao tayari wanacho wanaweza wakasomesha watoto wao, ni jambo zuri. Aliyenacho anaongezewa, sio? Lakini kazi ya serikali ni kuangalia na asiyenacho naye anapata. Aliyenacho anaongezewa is proper. We don't have anything against it. Kwa sababu kama mzazi anaweza akatoa hela anamwekezea Mtanzania. Huyu Mtanzania bado ni wa kwetu. Akiendelea tunafurahi. Lakini tunataka kijana wetu pale Nkasi, wazazi hawajiwezi kabisa, anataka kuwa rubani, baadaye aendeshe li Emirates Dreamliner au Qatar, ambapo kule kwa kweli ajira ni za kimataifa. Awe na pathway ya kufika huko. Anafikaje? Kwa gharama hizi nilizozisikia, no chance unless to create possibility ya kuwa train. Na tuwa train wengi. Kwanza asilimia kubwa ya marubani wamesema walioko nchini ni wageni. It's good. Hatuna ugomvi na wageni. Lakini tunajua Watanzania wanatafuta kazi. Watakuajiriwa. We have to look for a pathway na NIT na Wizara ya Uchukuzi tuko tayari kufanya kazi na Wizara ya Elimu. Kwa sasa hivi tunataka kuandika proposal namna ya kutengeneza scholarship, ku expand Samia scholarship kwenda mbele zaidi, ku internationalize it, lakini basi walau kwa marubani tuweze kuwasomesha Watanzania kwa kutumia means testing, waweze kusomeshwa na serikali, waende huko. Tena hata ukiwapa mkopo akawa rubani mzuri, baada ya muda anaenda kule anasuka ile Qatar, analitoa pale anapeleka Buenos Aires, atashindwa kulipa mkopo wake. Lakini sisi hatuwezi kufunga mlango huyu mtoto wa Nkasi aliyoko pale Nkasi, atoka Tukuyu kama ndugu yangu Ulingeta Mbamba nadhani, Anatoka sijui Tandahimba, ana uwezo na akili competent, na ushindani unaweza kuwa mzuri na uwazi, tukapeleka kule. I think we need to do that. Kwa hilo nadhani lazima tulifanye, lakini vile vile na nawapongezeni kwa sababu mmetenga na kazi ambayo tutaifanya hapa mojawapo ni scholarship ambayo ipo, na nikusikia ukisema na nyinyi mnatenga tenga hela zenu kidogo kusomesha. Ile scholarship ambayo inaitwa Transport Excellence Scholarship is something to be lauded.
Kwa applaud. Na wale watakaopata na waomba mtumie vizuri sana. Na mtufanye tupiganie kuongeza scholarship hizo. Nchi hii ni nchi ya kilojistikia. Lojistikia sijui utaita ni strategic country where mambo mengi ni transportation, kumove vitu, mahindi kutoka Ruvuma kwenda Kenya, kuchukua kopa ya Zambia kupeleka ende nje, ndege kuleta watalii hapa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa tungependa hizi scholarship ziweze kutujenga zaidi katika capacity hiyo, lakini to be honest, my hope is we will internationalize our youth opportunities, waione huko duniani, wasome wakiona huko duniani kuna fursa. Tukae hapa tukiona kuna vijana cabin crew wa Tanzania. Nimewahi kukutana na Mtanzania mmoja tu kwenye Emirates, tena Mpare, sijui alitoboaje huko, na I was very happy. Lakini ukimkuta anaongea Kiswahili ni Mganda, Mkenya. Mtanzania unakuta hapa anasema hatuna kazi, tuna shida ya kazi. We need to facilitate them and to give them exposure. Kwa sababu kuna vitu vingine bila sisi kuingia hawataweza. Alafu tunatembea unasema Watanzania wavivu, Watanzania wavivu, hawana ujasiri. Anayesema Watanzania ni wavivu, yeye ndio mwenye uvivu wa akili. Haoni magorofa yale tumejenga kule Kariakoo, magorofa 10 kabla ya mashine ya kupandisha zege, wanapandisha vijana mazege, wanapandisha juu na kushusha chini. Uongo jamani? Anasema Watanzania wavivu, yeye ndio ana uvivu wa kufikiria. Tunahitaji sisi kujenga fursa ya vijana wetu, kwa sababu hawajashindwa kufanya. Wanaendesha bodaboda huko mjini, wavivu hao? Ni wavivu? Anaendesha daladala ni wavivu? Wewe bwana uliosoma Sweden, mabasi kule ana kiyoyozi eh? Na dereva anaendesha masaa 8 anaenda kupumzika, sio? Anaendesha daladala hapa anapumzika masaa mangapi? Anaamka saa ngapi? Analala saa ngapi? Anapigania abiria. Hamna kiyoyozi. Mvivu nani sasa? Mswidi, Mtanzania? Anayesema Watanzania ni wavivu, yeye ndio mvivu wa kufikiria. Sisi tuna kazi ya kujenga fursa hawa vijana wetu ambao ni wachapakazi. Alafu anasema wakati mwingine anasema watu wa pwani ndio wavivu. Hawa waliojenga huko Kariakoo wengi leba ni watu wa pwani. Au sio? Wanaenda kuvua usiku. Wanazunguka na kwenda kuvua, tunakula samaki, wanatoka wapi? Wanatoka Mahenge au Rombo? Ni watu wa pwani. Hakuna mtu mvivu Tanzania. Sisi ndio tunatakiwa tujenge fursa, na chuo hiki lazima kiwezeshe vijana wetu ambao ni wachapakazi by nature. Uweze kupata fursa. Hamna fursa, umefunga mlango, unatarajia uende wapi? Au vipi? Mnanielewa? Lakini tunaomba sasa haya tuhakikishe kwamba tunatoa fursa hizi na nyingine nyingi kwa uwazi na ushindani, hasa zile ambazo tunataka kulift wale ambao otherwise wasingeweza kuja. That's very important. Uwazi na ushindani. Ushindani wa haki ambao unamwangalia na yule ambao uwezo wake ni mdogo, lakini uwezo wake wa kifedha ni mdogo, lakini uwezo wake wa kuja kusoma ni mkubwa. Twende hivyo kwa sababu resources are limited, we must allocate them efficiently. The efficiency we need is to be both fair and to ensure that we pick the best going forward. Naamini mtafanya hivyo. Na nafurahi vile vile kwamba kuna mabweni yanajengwa hapa. Nafurahi sana kwa sababu yatatoa fursa vijana kuja kusoma hapa. Sasa mimi wito wangu kwa NIT, tutafanya kazi pamoja. Sijaja hapa kutoa maagizo. Ku-encourage. Tuendelee kusomesha wakufunzi wetu everywhere. Tusijifungie hapa tukaanza kuzalisha watu waliosoma hapa, wanafundisha hapa hivyo hivyo. Dunia ina move very fast. Natoa wito vile vile tujenge staff exchange na similar institutions anywhere. Nimesoma kitabu cha Michael Shirima na today I really want to celebrate that man, the great man, the giant. The giant who is uncelebrated in Tanzania. Alianzisha Precision Air. Si ndio mambo ya aviation hayo? Alianzisha Precision Air. Nadhani hatujamcelebrate vya kutosha. Sisi kwetu ukiimba vizuri unakuwa celebrated sana, si ndio? Ukiimba vizuri unakuwa celebrated. Ukicheza mpira vizuri sana unakuwa kama timu ya Simba, unakuwa celebrated everywhere, si ndio jamani? Si ndio? Ukiwa mwanasiasa unakuwa celebrated. Hawa entrepreneur kama Michael Shirima, ndio maana nimefurahi Precision iko hapa. Now he's gone. Lakini mfano huo ambao tunauona what he did. Ikiweza kuanzisha scholarship ya Michael Shirima tutafurahi sana. Michael Shirima scholarship on aviation. Why not? Wakati sisi hatuna ndege za kubeba watalii, walikuwa kutoka Arusha kwenda Zanzibar wanatumia ndege gani? Precision, eh? Si ndio?
Au walikuwa wanaenda kwa miguu? Au wanaogelea? Walikuwa wanapanda kibinyiko? Ni precision na ni Mtanzania ameanzisha. We need to celebrate. Na tumaini hawa vijana wanaosoma hapa wengine watakwenda kufanya vitu kama hivyo hivyo. Na ndio maana nasema, na sijui kwa nini kwa carried away. Kuna watu wengi wanasema elimu yetu bwana isaidie watu, mtu ambaye hajasoma ndio ana pesa. Nchi itajengwa na waliosoma. Usibeze elimu. Mtu mmoja alikuja akaniambia, nyie wasomi ndio mmeharibu nchi kabisa, nchi tusingekuwa na wasomi tungeenda mbali. Nikamwambia siku ukipanda ndege tafuta rubani ambaye hajasoma ndio atakuvurusha vizuri tuone. Au siku unaenda kwa daktari, wewe tafuta kabisa yule ambaye hajui chochote, hajasoma, akutibu. Ah bwana, kumbe wewe mbishi ndio maana umekuwa mwanasiasa. Nikasema naam. Tusibeze elimu. Lakini elimu hii ya amali ni muhimu sana, na tunaweza tukacelebrate wale ambao wamefanya vizuri ili kuencourage watu wengine wafanye nini? Wafanye vizuri. Sisi hapa well, tuendelee kwa celebrate writers. Najua kuna Professor Abdulrazak Gurnah, watu wengi hawamjui, alikuwa hapa Dar es Salaam juzi hapa, tutamwalika tarehe 13 mwezi wa 4 kwa mgeni rasmi katika tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Ana Nobel Prize, lakini kama nikipiga piga magoli, Mkenda amefunga goli, Mkenda amefunga goli, nita kwa celebrated sana. But you don't celebrate this kind of things. We need to do that in order to move forward as a country. Baada ya kusema haya mengi, kwa kweli niseme nimefurahi sana sana. I think you are doing well. Lakini maana yake ni kwamba we must demand more from you. Internationalize this institution. Let me see Ethiopians here wanafundisha na Tanzania wanafundisha kule. Staff exchange. Twende ile inaitwa Blue Chip South Africa. Staff exchange. Twende Florida tutafute watu. Tuhakikishe kwamba tuna move at par with an international development. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kwa kazi nyingine zilizoko mbele yangu. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.